Kichwa nikapata ni yeye. Huyo jamaa amejishikilia kwa mbao hivi anataka kuruka kwa room yangu.
Juu.
Juu nyumba yetu imejengwa hapa juu imeacha nafasi.
Eh, najua hizo nyumba za ushago.
Sha. He, kumuuliza nafanya nini? Hata sikumaliza kuongea.
Mm.
Akaruka. Akakuja kwa kitanda.
Mm.
Vile aliruka alikuja kuangukia kitanda, kitanda ikaanguka.
Ikavunjika.
Ya, ikavunjika ikaingia na ndani.
Mhm.
Aliamuka hivi, tulikuwa tumekaa sitting room. Alinisalimia. Akaniambia, "Mom, bye."
Guy.
Na akatoa machozi. Mimi hata sikufikiria mtoto kwa nini analia.
Mhm.
Amelia.
Mhm.
So mtoto wangu vile alipelekwa hosi, hakufika, alikufia tu kwa njia.
Owe. Pole. Ni ngumu. Saa ingine unajua unapoteza ule mtu unategemea, ule mtu anakushika mkono. Lakini jikaze tu, Mungu yuko na hajamalizana na wewe. Hivyo ndivyo huwa naambia kila mtu mwenye anaketi hapa enda si rahisi, but Mungu yuko. Jikaze tu. Habari yako?
Poa.
Ah, unakaa vizuri, una glow.
Asante.
Watu wa short hair.
Ni neema. Ah, watu wa short hair, watu heshimu.
Si ndio?
Hatuna stress ya manywele.
Hatuna stress. So uko poa?
Yeah.
Okay, mi naitwa Mercy.
Mm.
Huwa naweza keti chini na watu nisikie story yao, maana kwa hii life tunapitia hali zingine ngumu, na through your story inaweza ikamfunza mtu mahali na pengine ikusaidie kwa njia yoyote ile, maana hatujui nani atakusikiza, nani atakutazama. So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Mtazamaji, kwa majina naitwa Purity Muthoki kutoka Makueni, but for now naishingi Mlolongo.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Purity, maisha yako inaanzia wapi?
Maisha yangu nitaanza tu.
Mm. Mhm.
Mtazamaji, naomba unisikize na unisikize kwa makini.
Okay. Mhm.
Kwa wenye unanitazama, sina mikono yote mbili, na si ati nilizaliwa nikiwa hivyo, nilizaliwa nikiwa sawa, but marriage ilifanya tu nikose mikono.
Mhm. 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 Mhm.
Haya, naomba tuende moja kwa moja hadi mwisho.
Mhm. Okay.
Mi nimesema naitwa Purity Muthoki kutoka Makueni, naishi Mlolongo.
Mhm.
Mi nilizaliwa vizuri, nikalelewa vizuri, nikasomeshwa vizuri hadi mwisho.
Mhm.
Nilimaliza shule 2014.
Mhm. Uligrowia tu ushago ama hapa Nairobi?
Ushago.
Okay.
So mi nilimaliza shule, nilizaa nikiwa form 2 na nikarudi tena shule nikamalizia.
Mhm. Okay.
Nilimaliza shule nikapelekwa college.
Mhm.
Kumaliza college, sikufanya hiyo college nilikuwa nimesomea, nikaanza kufanya kazi na my mom.
Mhm.
My mom alikuwa business woman, alikuwa na boutique. So nikaanza kufanya kazi na yeye hadi 2016.
Mhm.
My mom alikuja akapass, akatuacha, tukabaki na mabrother zangu.
Mhm. Okay.
Tulikuwa watatu.
Mhm.
So si mimi na firstborn wetu, cause mimi nilikuwa najua hiyo kazi ndio nilikuwa nashinda hapo na mamangu. Nikafunza brother yangu kazi, vile nguo zinauzwa, mahali zinaendewa, tukaendeleza kazi.
Mhm.
Ikafika mahali kazi ikaisha. Hapo ndo tulijua kwa kweli kazi ni mwenyewe.
Mhm.
Kazi iliisha, mi nikaona hii changamoto na mamu hayuko.
Mhm.
Wacha nitoke niende Nairobi, nikahustle juu niko na mtoto.
Yeah.
Mi nilitoka nikakuja Nairobi, side za Kibera.
Mhm.
Nikapata kazi ya hoteli. Nilienda kuishi na best yangu.
Mhm.
Nikapata kazi ya hoteli, nilikuwa nalipwa 200.
Kwa siku.
Nikasema yeah. Nikasema acha nivumilie, juu nakula hapo, ni kulala tu naenda kulala.
Mhm.
Nita save save.
Nikitumia mtoto. So hapo ndo nilipatana na customer wetu, tukapendana na tukaoana.
Ah, ulimpata tu hapo kwa hiyo hoteli?
Yeah, alikuwa customer wetu.
Akawapenda tu na mtoto.
Yeah.
Okay.
So tulikaa na yeye mwaka mmoja, akanipeleka kwao. So kunipeleka kwao, mi hakuwa ameniambia kama alikuanga ameoa na wakaachana na bibi.
We?
But bibi alikuwa wa karibu na kwao. It is like kutoka hapa mpaka mahali nimechukua. Yeah, walikuwa majirani. Tukaenda vile bibi alisikia bwanake amekuja na bibi mwingine. Alikuja akaleta fujo kwa nyumba. Akaniambia kama mimi nilishindwa na kukaa hapa, hata wewe hutakaa. Nikajiuliza aje, mbona ameniambia hivyo?
Ndio ndoa ni changa tu hivi na washaanza maneno.
Cause mimi nilikuwa nimeamua kwenda kukaa nyumbani na mtoto. Mi nikaambia huyo jamaa, sasa hapa mahali imefikia, mi nao sitawezana cause sijui amesema hivyo kwa nini, na yeye amekaa 5 years na alitoka. Akaniambia ah, ni sawa, turudi. Kurudi Nairobi, tulikuja tukahama, tukakuja tu Mlolongo. Tukatoka Kibera tukakuja Mlolongo. Kurudi nikamwambia nifungulie kazi. Kanifungulia kazi ya kibanda ya kuuza mboga. So vile alinifungulia kibanda, juu customer wangu wengi walikuwa wanaume. Unajua tu obvious ile wivu ya wanawake. Na wapendangi tu kusupport mwanamke mwenzake. Makastoma wangu wengi walikuwa wanaume. Akakuja akaanza kuniuliza, mbona hii kibanda yako inajaanga wanaume? Mi nikamwambia hiyo nayo mi sitakujibu. Cause mi siendeangi mtu kwa nyumba. Wa. Tukaendelea hivyo hivyo tu, akaleta fujo.
Na wewe si ati hata una control nani anakuja kununua, ni wao wanakuja tu.
Ni wao wanakuja. So nakumbuka last alinipiga mbele ya watu. Hata nilikuwa ninakatia mboga, waliacha mboga hiyo siku. Hawakubeba mboga. Mi nikamwambia hii maisha sitawezana nayo. Tulikuwa tunakosana tu, naenda kwetu ananikujia, naenda kwetu ananikujia. So hapo ilifika mahali mi nikasema hii nayo siwezani. Juu hata mtoto alikuwa ameanza kumkataa. Mtoto alikuwa ananiambia mama nipeleke nyumbani nikakae na kuka. Cause my mom alikufa. Mtoto akakuwa anamchukia. Mi nikaamua sasa hapa nao sitavumilia. Kama mtoto mwenyewe amekataa, mi sitaendelea kukaa hapa. So 2020 wakati wa corona mwezi wa 3 ndo sasa niliamua acha niende kwetu nikatulie, niache mtoto nyumbani, nirudi sasa nitafute kazi.
Ukamwacha sasa, ukaacha hiyo ndoa.
Nikaachana na ndoa. Mimi vile nilienda, alikuja akapata hatuyuko, akanipigia simu. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi ndoa imenishinda na mimi nimeenda kwetu. Akaniambia ni sawa. Kesho yake akaamka akikuja kwetu nyumbani. So vile alikuja kwetu tukakaa chini, nikamwambia for now mimi wacha nikae peke yangu, kila mtu akae peke yake. Akasema ni sawa. So alirudi kwetu mwezi wa 6. Tangu atoke hiyo mwezi wa 3 kwetu, nilimublock.
Okay.
So alikuwa anatumia simu ya babangu kumpigia. Kumuuliza watu wangu wanaendelea aje? Namwambia wanaendelea poa. So mwezi wa 6 vile my dad alikuwa anaeleza, alimpigia simu. Akamwambia msichana wako aliniambia nimkujie. So unaona my dad hakushughulika na kuniuliza kama tuliongea na yeye. Yeye alijua tu ni kawaida. Hiyo siku yenye alikuja kunikatakata. Alifika kwetu kitu 6 saa 12.
Alikuja kuleta vurugu kwenu?
Ya kwetu. Saa 12. Hawakukuja kwa boma hiyo masaa. Alipigia babangu akamwambia kuja kwa soko fulani niko hapo. Babangu akatoka akaenda. Pile babangu alitoka akaenda, alienda akabaiwa pombe. Akakuwa mlevi. Kukuwa mlevi walikuja nyumbani saa 4 ya usiku.
Wakiwa na yeye?
Yeah, toka saa 12.
Babangu alikuja, mimi nilikuwa nimekaa tu sitting room. Kaniambia, "Msichana wangu, bwanako amekuja, anataka muende muongee." Nikamuuliza, "Dad, surely tunaongea nini saa hii usiku na amekuja kufanya nini? Si angekuja kesho yake na wazazi? Au kama anakuja usiku, unajua aje?"
Hakuna mtu mzima atakuja kumuongea kitu ya maana Usiku.
usiku. Nikamuuliza, "Aje sasa? Unajua amekuja na nia gani?" Tukakosana na babangu. Akaniambia, "Haya sawa, wacha nimpee nyumba ya brother yako alale, tuongee kesho." Nikamwambia hiyo iko sawa. Ha? Unajua mi nimeingia bedroom yangu. Yeye ametoka ameenda akakuja na yeye. Kaingia sitting room akampakulia. Kumpakulia, huyu jamaa alimwambia, "Shika hii pesa uende uongeze pombe ukuje tuongee." Babangu naye akachukua akaenda.
Na sasa hiyo kulikuwa na mtu mwingine home?
Hakuna. Brother yangu amejenga mbali na sisi. So mimi hapo ndipo sasa mi nililala nikasahau kama kuna mtu alikuwa sitting room. Saa 5 ya usiku nisikia juu ya mabati, mabati ikilia. Nikainua kichwa, kuinua kichwa nikapata ni yeye. Huyo jamaa amejishikilia kwa mbao hivi anataka kuruka kwa room yangu. Juu nyumba yetu imejengwa hapa juu imeacha nafasi.
Eh, najua hizo nyumba za ushago.
Sha. He, kumuuliza nafanya nini? Hata sikumaliza kuongea. Akaruka. Akakuja kwa kitanda. Vile aliruka alikuja kuangukia kitanda, kitanda ikaanguka.
Ikavunjika.
Ya, ikavunjika ikaingia na ndani. He. Mi nilikuwa nadhani tu naota. Akanishika shingo akitaka kuninyonga.
Hata hamjaongea anything.
Hatujaongea.
Guy.
Sasa tuling'ang'ana nikamrusha akaanguka. Kuanguka aliamka hapo na hasira. Mi hata sikuwa najua kama ako na panga. Alichomoa panga kwa waist hivi. Akitaka kunidunga shingo, nikapiga panga ikapitia hapo. Unaona hii alama? Nyama ilikuwa imefunika macho. He, sasa hapo ndo alianza kunikatakata. Akinikatakata kichwa mimi naekelea mikono nazuia. He, mi nikaona hapa huyu mtu ako serious. Nikamuuliza, alikuwa anaitwa Boniface. "Boni, umeamua kuniua?" "Eh, mi siwezi achwa na bibi wa kwanza na wewe pia uniacha nikae hivyo. Mi nimeamua nikuue na niuawe." He. Mimi nikasema ni sawa. Cause hata nifanye nini ashaamua. Nikapiga duru. Although unajua tu ukiwa umestuka, sauti haiendangi sana.
Sauti haiwezi hata toka.
Niling'ang'ana. Nikang'ang'ana kupiga duru. Watu wakakuja, akiendelea kunikatakata. Kumbe akiruka huku kwa bedroom yangu, alikuwa amefunga main mlango yetu na kufuli.
Tu mtu mwenye anakuja haezi ingia tu.
Hawezi ingia. So akaambiwa afungue. Akasema afungue. Sasa hapo nilijifanya nimekufa. Akiendelea kunikatakata. Jamaa mmoja akamwambia, "Wacha tuone kama wewe ni mwanaume. Wacha tuvunje hii dirisha." So huyu jamaa akamwambia, "Wacha tuone kama wewe ni mwanaume, tuvunje hii dirisha." Hapo ndo alisema, "Wacheni nifungue." Akafungua. Akatoka nje. Alitoka nje akakaa kwa mlango. Akasema, "Chenye nilikuwa nimekuja kufanya nimemaliza. Sasa mimi niuawe." So
Na kwa hii vurugu hata watu wakikuja, babako hajakuja bado?
Babangu hajakuja. Babangu alikuja baadaye nikiwa nimekatakatwa.
Hata brother yako hakusikia?
Hawakuwa.
Okay.
So akasema chenye nilikuwa nimekuja kufanya nimemaliza. Pia mimi niuawe. Jamaa, sasa mi hapo mi nilifaint nikachukuliwa nikapelekwa hosi. So baadaye kesho yake ndo niliambiwa aliuawa na mob justice. Hayuko jamaa, aliuawa. Unakumbuka ni wakati wa corona watu walikuwa wanazikwa na 2 days.
Na ilikuwa usiku sasa alipigwa tu.
Ilikuwa usiku. So yeye alipigwa akauawa hapo hapo. Mi nikapelekwa hosi. Mi kupelekwa hosi nilikuwa tu najisikia nikifika hosi cause nilikuwa naumwa sana. Kasikia madaktari wakiuliza, "Mmetuletea mnyama ama ni mtu?" Cause vile nilikuwa nakaa ungeniangalia mara mbili. We. Watu wakasema ni mtu. Mi nikaongea nikawaambia, "Nisaidieni, naumwa." Wakanichukua wakanipeleka theater. Kunipeleka theater wakaanza kuniongelesha polepole. Kaniambia, "Purity, tutakubali tukutoe hizi mikono cause haziwezi shoneka." Alikuwa amekatakata vidole zimemwagia kwa mattress. Kai.
Kwa hivyo venye zilikatwa vidole hazikuwa, lakini kuna parts zilikuwa zimebaki imeshikana bado.
Sasa unaona mikono sini hapa kama hiyo yako ilikuwa imening'inia hivi, ilikuwa imebaki tu kidogo Ianguke.
ianguke.
So wakaniambia imeharibiwa sana, iwezi shoneka. Cause hata vidole zilikuwa zimemwagia kwa mattress, hata kubebwa nilibebwa tu na mattress, singebebeka hivyo. Nyama zilikuwa zimemwangika. Wa. Mi nikawaambia ni sawa. Kesho yake ndo nikajipata kwa ward kiwa sina mikono. Yaani mi sikuwa naamini kama sina mikono. Sasa vile nilijipata kwa ward na mabandage mpaka kwa kichwa. Hii jicho hata haikuwa inaona. Ilikuwa
Nilikuwa nikuulize cause naona kuna venye inajifunga.
Sasa unaona hata nikipinduka hivi siwezi kuangalia hivi vizuri. Kuna vile inakaa. Nilikuwa nimeaffectiwa. Kichwa nilikuwa nimekatwa 34 cuts. Hata ni Mungu tu ilimea nywele.
Huu mtu alikuwa tu ana mahali panga inaangukia hapo anywhere.
Unaona vile mikono iliganda? Alikuwa anaekelewa kitanda hivi anakata. Mimi niko tu hivi nikimwangalia. Hey. Mimi mahali uchungu inaekangwa nilieka.
Na hii situation yote mtoto alikuwa wapi?
Mtoto alikuwa kwa room ya babangu, alikuwa analala na babangu. So vile nilijipata kwa ward, nikakuwa hata sijielewi. Yaani hata sikuwa nataka kuongeleshwa na mtu, hata madaktari wenyewe sikuwa nataka mtu anishike. Nikawaambia, nakumbuka jana vile nilikuwa nafanya kazi, saa hii siwezi fanya kazi, nimekuwa mtoto, nafungwa pampers, nafanyiwa kila kitu. Kawaambia wanidunge sindano nikufe. Wakaniambia hapana, kazi yetu ni kutibu. Kwambia nililia, niliteseka.
Hii ni maisha mpya hii hiyo sasa because from having mkono zote mbili and overnight hauna.
Na unajua tu obvious, mamako ndo anaweza kukufanyia kila kitu. Mamangu hayuko. Watu wenye wanakuja kuniona, wenye wananisaidia wanaongea vibaya. Hadi walikuja wakachoka na mimi wakaniacha hosi. Niko hapo tu najiuliza maswali. Nikakaa hosi mwezi mmoja.
Babako alikuja?
Alikuja. Akakuja akaniambia, "Msichana wangu ni pole." Mimi sikuwa najua kama huyu mtu anakuja kufanya hivi. By then nimekaa nikimbeba kama miaka 2. Ndo nikakuja kumsaidia.
Juu unaona kama si yeye hiyo situation yote ingefanyika.
Yeah, cause angemwambia, unaona hiyo masaa yenye walikuwa kwa club. Angemwambia tafuta nyumba ulale, ukuje kesho.
Nitaongea kesho.
Alikuja na yeye hiyo usiku. Ana expect nitoke nje ya gate tuende tukaongee nini? Nilikaa nikimbeba. Nikaongeleshwa na watu, mapasta wakaniambia hiyo kitu ikutoke tu kwa roho. Cause utakuja kuumia bure, depression itakuumiza.
Itakuaffect.
Nikasema ni sawa, lakini ni sawa but ikakuja hiyo kitu ikanitoka. But akinikosea kidogo, tukikosana kidogo hivi nakumbukanga hizo vitu.
Namwambia kama sio asingekuwa hivi.
Hii wakati sasa uko hosi umetoka after mwezi moja, maisha ilianzia wapi tena?
Sasa usikize sasa nieleze hapo. Changamoto za ndo zilianza. Vile nilifika nyumbani, watu wananirushiana kama mpira. Hawataki kukuona. Yaani hadi watu wanaongea ukisikia. Yaani mtu anakuja na kugombanisha tu. Na umelala tu kwa kitanda. Ati kama ungevumilia kwa ndoa ungekuwa hivi.
Sasa labda kwa ndoa ungekufa.
Nawauliza, mnajua nilikuwa napitia. Ni mara ngapi nilikuwa nakuja hapa na nikuja tunarudiana. Kama singekuwa nataka ndoa, si ningekuwa nimetoka kitambo. Watu wakaongea, watu wakaongea. Nikilia. Nikaambia Mungu, wewe kama sikukufa hiyo siku, wewe nionyeshe njia, uko na sababu. Hiyo time mtoto wangu alikuwa na 10 years. Mtoto wangu ndo alikuwa sasa, vile watu walikuja wakaanza kunirushiana, namaliza siku 3 siogi, na mimi ni msichana. Mimi ni mwanamke. Mtoto wangu alikuwa wa kijana, hawezi niosha. Stress. Mtoto wangu nikilala alikuwa anakuja ananiambia, mama, hebu amka nikupee chakula. Amka nikubrush. Amka acha kulala, kuja tuote jua. Haya, mtoto wangu alikuwa ananitia nguvu sana sana. Nilivumilia, nikavumilia hadi 2021 mwezi wa 8. Mtoto wangu alikuja akagonjeka. Alianza kufura mwili yote, kichwa mpaka miguu. Ukimwangalia unaona mtoto hayuko sawa. Ukimuuliza kama anaumwa, anasema hapana. But unaona hayuko comfortable kabisa. Nikaambia babangu, hebu mjue vile mnanipelekea mtoto hosi. So mtoto wangu alipelekwa hosi hapo karibu na kwetu. Akaenda akapimwa. Kupimwa wakaambiwa kesho yake wamtransfer wampeleke hosi nilikuwa nimelazwa. Mtoto wangu alitoka. Alizidiwa ikiwa usiku. Hiyo siku tu alitoka hosi ndo amke apelekwe hiyo hosi nilikuwa nimelazwa. Usiku ndo alizidiwa kabisa. Akasema akitolewa nyumbani alikuwa anasema naumwa na kifua. Nasikia kitu hapa inamdunga. So mtoto wangu vile aliamuka hivi, tulikuwa tumekaa sitting room. Alinisalimia. Akaniambia mom bye.
Guy.
Na akatoa machozi. Mimi hata sikufikiria mtoto kwa nini analia. Amelia. So mtoto wangu vile alipelekwa hosi, hakufika, alikufia tu kwa njia.
Uwe. Pole pole. Ule mtu sasa ulidhania ni wako amekushika mkono. Okay. It's okay. Pole pole, utakuwa sawa. Utakuwa sawa, kazi tu.
Yuko Purity. Asante. Tutaweza kuendelea? Okay.
So vile mtoto wangu alikufa, bado watu tena walianza kuongea. Walikuwa wanaongea vibaya. Wanasema sikuingia kwa chama ya watu ya mazishi.
Zile chama zinakuanga ushago.
Nitajua vile nitafanyia mtoto wangu. Bado sijapona. Nimefungwa tu mabandage. Lakini nilipitia maisha. So sisi hatukuwa na uwezo. Kwa sababu hata hakuna mtu mwenye alikuwa anakuja kutupea pole. Tulikuwa tunakaa tu hapo. Acha nirudi nyuma kidogo. Nikitoka hosi, bili yangu ilikuwa ya 29,000. Women rep ya kwetu, Rose Museo, alinilipia. So hata vile mtoto alinini, watu wakaanza kuongea. Ilibidi nimweleze. Alisimamia kila kitu. Kazika mtoto. Vile tulizika mtoto, bibi ya brother yangu alikuja akaenda, akakosana na brother yangu. So mi nikakuwa na changamoto kabisa. Ule mtoto ndiye alikuwa tegemeo langu. Saa hii hayuko. Mi nikaona hapa hakuna otherwise. Acha nitoke tu. 'Cause niliona hapo hakuna usaidizi. Huyu ni babangu nimeachwa na yeye. Na obvious, kuna vitu huwezi ambia mzazi wa mwanaume. Mi nikatoka, nikasema, acha nikuje nijirushe hapa tu Mlolongo kwa flyover. 'Cause maisha yangu imefika mwisho. Mi nilitoka nikakuja. Kufika, kitu ikaniambia hapana, usifanye hivyo. Mbona hukukufa ile time ulikuwa umekatakatwa? Nikachukua simu nikapigia best yangu. Kuna best yangu tulikuwa tunakaa na yeye. Nikampigia simu nikamwambia niko Mlolongo. Akaniuliza, uko Mlolongo wapi? Nikamweleza. Akanikujia. Kunikujia tukaenda kwake.
Yes.
Nikakaa 2 weeks. 'Cause alikuwa na contract ya kuenda Mombasa. Akaniambia tutakaa wiki moja, ndo mi niende. So utarudi nyumbani, mi nikirudi nitakupigia ukuje. Nikakaa nikajiuliza, ile nyumbani narudi ndo nimeepa juu ya mashida.
Yeah.
Nikamwambia ni sawa. 'Cause hata ufanye nini nyumbani ni nyumbani. Huwezi enda kwa wenyewe ukaite ukasema ni kwenu. Akanipea 1000. Kunipea 1000, nikamwambia sawa, acha kesho nitaona venye nitafanya. But mi nyumbani sirudi. Best yangu mwingine akanipigia simu. Akaniambia kuna best yangu anakuanga na channel, anaweza kukusaidia. Acha nikupee namba yake muongee.
Yeah.
Akanipea namba nikaongea na huyo madamu. Anaitwa Wambui wa Mwangi. Nikaenda Kikuyu. Akaenda akani interview. Nikapata chenye nilipata.
Yeah.
So mi nilikuja nikamwambia kuna mahali nimeenda na nimesaidika. Acha tu nitafute nyumba, nijipange.
Yeah.
So ndo nilikuja nikarendi hapa, nikanunua vitu za nyumba, balance nikaweka kazi ya kuuza manguo. Kuweka kazi ya kuuza manguo, mwenye nilikuwa nafanya kazi na yeye alikuja akanibebea kila kitu.
Ui.
Watu hawana huruma.
Kabisa. Nilienda nikapata amebeba kila kitu. Nikarudi zero.
Ile kitu ilikuwa inakupea hope sasa ya pesa mahali utapata imeenda.
Kwa hata kitu ya muhimu huku ni nyumba. Mimi nikarudi zero. Cause hiyo time nilikuwa nateseka. Mabrother zangu hawakuwa na kazi permanent, walikuwa wanafanya vibarua. So vile nilibebewa kila kitu nikarudi zero. Nikaanza tu kukula kula pesa nilikuwa nimesave. Cause ilikuwa kidogo ungefungua kazi nyingine nayo. So hapo nikaanza kutegemea brother yangu. Ndio alikuwa ananifanyia kila kitu, ananilipia nyumba, ananibaia chakula. Brother yangu alikuja akapotea. Kupotea, nikapigiwa simu na caretaker wao. Cause ilikuwa najulikana huko. Nikaambiwa brother yako amepotea hatumuoni for one week. Na ni kweli cause ilikuwa tunapiga simu tunapata ako mteja. So brother yangu tulienda tukamtafuta, tukamtafuta kila mahali mpaka mochari. Hatukumpata. Tulienda Kenyatta tukampata ICU.
We?
Akiwa hajisikii, hajielewi. Alikuwa ana breathe na machine, analishwa na pipes. Kauliza madaktari, shida ni nini? Wakatuambia alipigwa, aliokotwa akaletwa hapo.
We?
So kufuatilia tukapata alipigwa na wakora akitoka job. Akanyang'anywa simu na pesa. Brother yangu alikaa Kenyatta. Tangu alazwa hapo hajaiongea na mtu, hajaifungua macho hivi. Akajua kina nani wanakuja kumuona. So brother yangu alikuja akalemewa mpaka akatuacha.
We. Pole. Ni ngumu. Saa ingine unajua unapoteza ule mtu unategemea, ule mtu anakushika mkono. Lakini jikaze tu, Mungu yuko na hajamalizana na wewe. Hivyo ndivyo huwa naambia kila mtu mwenye anaketi hapa, enda si rahisi, but Mungu yuko. Jikaze tu.
So tulizika brother yangu. Nikarudi Nairobi. Kurudi kuna mwanamke walikuwa wamezaa na yeye. Alikuja akaacha mtoto nyumbani na akaenda. Hadi wa leo hatujui alienda wapi. Mtoto huyo mtoto alikuwa anakaa na babangu kwa tu shago. So last year vile mtoto alifunga shule, nilipigiwa simu tu na jirani mmoja. Kaniambia kama niko na uwezo nikujue mtoto anatesekea nyumbani. Kwa sababu babangu anaenda anakunywa, ajui kama mtoto anafaa kukula. Nilitoka hapa nikaenda nyumbani. Kwa hiyo nilienda nikapata huyo mtoto anateseka. Mtoto.
Mtoto hata manguo ana. Nikaambia Mungu, mimi sina uwezo, lakini nitabeba huu mtoto na unifungulie njia. Nilikuja na mtoto. Huyu mtoto mimi ndo nakaa na yeye
Hadi saa hii.
Hadi saa hii. Nimeng'ang'ana hadi nikampeleka shule. Saa hii ako shule. So mimi niko hapa na yeye. Mimi nategemea watu. Nikifanya kama ni interview, kuna zenye zina flow. Napata tu chenye napata. Nabuy chenye hakuna kama ni chakula. But kwa saa hii niko na changamoto. Kuna miezi 2 hatujalipa nyumba.
Na si ati kuna kazi unaweza sema unategemea ati jioni asubuhi utaamka uende, jioni urudi, at least ukuwe umepata kakitu.
Sina kazi. Nakaanga tu hapa kwa nyumba. Kuna mtu tu akiona story yangu mahali ananguzwa tu. Ananiekea tu tena ananiekea.
Na pia kutafuta kazi nayo
Ni ngumu.
Ni ngumu. Sasa utaifanya aje mama? Juu the only thing unaweza fanya sasa ni ukue, tuseme uko na kazi yako alafu uko na mtu hapo, sasa mnafanya wote wawili because kuandikwa nayo oi, kuandikwa nayo hii hapo inaweza leta shida. So babako sasa anakaa ushago peke yake. Wewe ndio uko na huo mtoto hapa, nyinyi sasa ndio mlibaki. Na ungependa kufanya nini?
Mimi ningependa tu kufanya tu hiyo kazi ya kuuza manguo ama viatu ama cosmetic.
Okay. Hizo ndio vitu, hapo ndio roho yako iko kwa hizo kazi. Mi acha nikwambie, maisha saa ingine huwa yanaweza kufikisha kwa kona kabisa and unakaa hivi unaangalia unashindwa, unauliza Mungu maswali, unauliza kabisa because mtu mzima tu na akili zake anakuja kufanya mwingine anakuwa mlemavu out of two. Yani ule mtu hata ni shetani alitumia, hatuwezi sema ule ni mtu normal, ile ni shetani alimtumia, but all in all yalipita. Saa hii kitu the best thing ni ati uko hapa, tushukuru Mungu that you are healthy and you are beautiful. Mtu asijaribu kukwambia you are beautiful and smart because God hajamalizana na wewe venye tu umesikia nimekuambia. Ni unfortunate ati unasikia ati pia mtu anapigwa inafika point hadi anafika ICU, but we thank God for you and we thank God for huyu mtoto pia, najua anakupea nguvu huyu mtoto wa brother yako pia. In her unaona brother yako, una feel brother yako bado yuko. So kitu ningetaka ni uongeleshe mtu ambaye anakutazama saa hii. Umepitia marriage mbaya and the painful part ni ati ulikuwa umejitoa na ukaamua utaki hii ndoa, but mashinda zilikupata tu mahali ulikuwa. Pengine uongeleshe mtu ako kwa ndoa saa hii, mtu ambaye, do you know, pia our parents saa ingine it's good you forgave him juu pia ukiendelea kubeba mtu pia maisha yako saa ingine inakuwa mbaya. It's good you forgave him. Ningetaka uongee na mtu mwenye ako kwa marriage saa hii ama mzazi mwenye ana support an abusive son in law because ule hakuwa mtu mzuri. Ningetaka uongeleshe mtu ako kwa marriage saa hii, umpatie word moja tukimalizia, ndio pia utupatie namba na utuambie what you can do.
Okay, mi naweza wahimiza hivi. Kuna wenye najua tu wanapitia changamoto kwa ndoa. Na unasema unavumilia juu umezaa na yeye. Unakaa hapo juu ya watoto. You don't know what about tomorrow. Huyo mtu anaweza kupamia vibaya. Na unasikia, tunasikia tu siku hizi mtu anaua bibi, anaua watoto, anajiua. So usingoje hiyo kitu itokelezee. Na kama ni kutoka, usiende kwenu direct. Cause akijua uko huko anakufuata. So mi nilikuwa naambia wenye wako kwa ndoa iko na shida, wajitoe, ujihadhari mapema. Cause mi ningejua huyu jamaa anakuja kwetu kunifanyia hivi, ningeenda sana. Ujuangi na unasikianga tu ajali ina kinga. So mi I thank God cause niko uhai. Juu mi natembeanga naenda mpaka tao, hakuna mahali siendangi. Natembeanga tu napata kwa hii flyover, watu wamekaa hapo hawana miguu. Mi nasema afadhali natembea, natumia simu, najipea chakula, najiosha. So mi nasema tu nikiwa sawa, nashukuru Mungu tu kwa hayo. Yeah.
Wow. Napenda hiyo courage na that is the way to go. So kazi ni huku tu Mlolongo. Ungetaka huku tu Mlolongo. Okay, so ningependa upeane namba in case kuna mtu ako na hiyo support, hata kama ni kukutumia pesa ya rent, because watu ni kusaidiana na au kusign mahali ati useme mimi sitaki mikono. Ni ajali tu ilikupata na inaweza pata anybody. So give us your number kwa mtu yoyote angetaka kukufikia kwa njia yoyote ile.
Sawa, napenda namba yangu ni 0748 22 20 53. Narudia tena 0748 22 20 53. Italeta Purity Makau kwa wenye watanisupport. Tashukuru sana na Mungu awaongezee zaidi.
Okay.
Yeah. Mwenye ako na kazi kama anaweza nipea anipee tu. Yeah, tashukuru sana.
Okay.
Ama kwa hiyo support yenu mkinisupport itafungua tu kwa biashara kidogo nijisaidie nayo. Kwa sitakuwa nategemea watu kila saa. Yeah.
Okay, thank you so much. Ubarikiwe, umenikaribisha kwako na nafurahia sana kufika hapa. So thank you so much. God akubless na akufungulie milango.
Amen.
Utaingia mahali hujawahi ingia. Utapata pesa hujawahi pata because God is there na atakuhold hadi mwisho. So thank you so much na ubarikiwe.
Sawa, asante.